Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Acha nimpigie. Acha nimpigie. Nisikie venye atasema. Juu unajua hiyo pesa si rahisi daktari mtu kutoa pesa kama hiyo. Nataka nijue kama alisaidika.
Ubarikiwe, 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 ubarikiwe sana.
Hata lakini na record, nitarecord.
Tunakupenda, tunakupenda,
Hello.
Hello,
tunakupenda,
Uko aje madam?
niko fiti.
kupenda sana.
Pia mimi niko salama.
Aha.
Ulikuwa umeniambia utaniwekea lunch huku niwekea. Si nikupenda namba ya daktari.
Ulinipatia namba ya daktari.
Na si ulikuwa umeniambia, si nilikuwa nimekwambia nikikutumia utanitumia, ulikuwa umesema utanitumia mpaka ka lunch.
Nilikuwa nimesema hivyo.
Ai we goja, nagoja lunch lakini anyway
Eh.
nagoja feedback yako, nagoja venye kulienda.
Oh, tuliongea na daktari.
Mliongea na yeye?
Na alinisaidia sana.
Shida ilikuwa gani madam? Hebu niambie, ulikuwa ni shamba ilikuwa na shida.
Ni ile story ya shamba ilikuwa na shida.
2 acres.
2 acres na akanisaidia kuipata.
Ushaipata?
Eh.
Amen. Nilikuwa tu nataka kujua hivyo.
Oh, alinisaidia sana, nilisaidika sana.
Sawa sawa, hata tuko na yeye hapa, unaweza msalimia?
Nimsalimie? Naweza ongea na yeye?
Si yako hapa?
Naweza kuja?
Tuko ati unaweza kuja, tuko mbali.
Ai, si mnaishi pale hivyo pale Mwiki kwa ile ghorofa fulani. Pale pale kwa Dio, si mnaishi hapo hivyo?
Nani huyo anaongea kando yako? Nasikia mtu anaongea kando yako.
Hapana, si mnaishi hapo hivyo kwa Dio.
Hey.
Ileta hizo kuku wewe. Si naweza kuja hapo.
Yaani unataka kusema uko karibu na sisi?
Niko karibu, niko hapa karibu kabisa.
Na ulijuaje tunaishi hapa?
Ah, nilijua tu, nilijua tu.
Kiaje?
Mungu alimpatia ufumbuzi. Mungu alimpatia ufumbuzi ili aweze kujua mahali hapa, kwa sababu wewe unaona, wewe unajua bado uko na tashwishi kidogo, na nataka wewe nikuoneshe tu saa hii, nikuoneshe tu saa hii mara ya mwisho.
Usikii hiyo ghorofa ni hiyo ghorofa, unajua hiyo ghorofa ni gani? Huyo mama mwenye ulisaidia. Hata hebu kuja uone. Kuja uone.
Si mbali.
Hiyo ghorofa ni hii, kuja uione. Yaani nataka kusema unaishi hapa kwa Dio. Si ni pale, kwani unaona pale?
Maana kwa oh.
Dio apartment.
Yeah, ndio hiyo.
Huyo madam anaishi hapa.
Naishi karibu, hata yuko mbali.
Ai, acha.
Mpigie simu.
Ai, siwezi amini.
Mpigie simu, nataka upate uhakika.
Siwezi amini.
Leo si Senior Dave, leo ni wewe. Leo ni wewe, na wewe nataka ufikishe ujumbe huu kwa sababu kenye utaona.
Hello madam. Wataka kusema unaishi Dio apartments.
Naishi hapa kwa Dio apartment. Kwanza si jana nimeona mkikula samosa hapa kwa Wanjeri.
Mbona hukutusalimia?
Ai, ninaishi tu hapa hivi nje. Kwanza si niliona Devi akiingia kwa gari KDW, ni KDW eh.
Ai.
Niliwaona.
Wataka kusema tulikuwa tunasaidia mtu mwenye ako tu hapa karibu.
Niko tu hapa karibu, hapa tu karibu.
Hii ni ishara, hii ni ishara ili uone natumia mtu mwenye ako karibu na nyinyi ili watu wote hapa wajue.
Daktari huyu mtu
Hata si dunia mzima, watu wote tu hapa wajue.
Madam, tuko hapa na daktari, unaweza msalimia?
Yes. Aya, daktari, hebu
Ndo huyu hapa. Hebu. Alafu ulisaidika?
Nilisaidika sana. Guy, nishukuru wa kidaktari sana.
Ulipata shamba?
Nilipata shamba yangu.
Eh.
Na imagine alinilipisha tu 25,000.
Hebu msalimie.
Hebu mpeni niongee na yeye.
Dada yangu.
Haya, daktari,
Jambo, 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 natumai uko salama salmini, eh?
Nimeshukuru sana kwa kunisaidia kurudisha shamba yangu daktari.
Uliona madhabahu ukitolea Mungu, kila kitu inafanyika venye inafaa, si unaona?
Kabisa.
Na niko na furaha sana, niko na furaha sana kuongea na wewe kwa sababu kuna director ako hapa, huyu mnaongea na yeye, Elvis.
Ehe. Ehe.
Sasa nataka aamini, na kwa sababu yeye ni kama ule mtume alikuwa anaitwa Thomas, lazima aone na macho yake.
Ehe. Amini. Ehe. Lazima aone.
Na mimi ni mimi nimejileta hapa, hata hawakuwa wameniita, hata wajui nilikuwa nikuje.
Eh.
Nataka ukuje, tafadhali njoo, tutashukuru Mungu na wewe, na ili director hapa aone kazi yangu yenye nawafanyia ya mwisho nilikuwa nimesema ni wewe nitasaidia mpaka Senior Dave aweze kutumia Mungu madhabahu yake, na wale watu wote nimesaidia wenye wajatuma madhabahu kwa Mungu waweze kumtolea Mungu.
Nikuje. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Mm.
Unanielewa?
Eh.
Kwa hivyo nitakungojea hapa.
Ehe. Ehe.
Najua ni usiku sana, lakini njoo, njoo tafadhali, ili tuweze kuongea, ili director hapa ajionee na macho yake na aone na
Eh. Ehe. Mhm.
Unaweza mwambia shida yenye kuna shida nyingine ako nayo?
mtoto yake. Akona shida ingine, akona shida ingine, anasumbuliwa na bwana yake na ajui.
Gani? Hai.
Ati nasumbuliwa na bwanangu?
Eh, si ni ukweli?
Guy, nakuja, nakuja.
Ndio hiyo, umesikia ingine.
Ndio mimi nakuja sahi.
Bwana amefanya nini?
Bwana yake anamsumbua. Akona mama anasaidia huko Kitui.
We anachitiwa.
Nakuja saizi, nakuja saizi daktari.
Anachitiwa.
Nakuja tu saizi, kujeni mnifungulie gate.
Bwana yake akona pesa sana, lakini anachanganywa na mama Kitui.
Bwanake.
Daktari, kujeni mnifungulie gate.
Bwanake amecheat.
Nakuja, ni mimi huyu.
Bwana yake amechiti, si hata mara moja, mara mingi. Hii nilikuwa tu nataka ni kwanza uone, si ya shamba umewaona? Sasa wacha akuje akulipulie siri hata wewe uone. Lakini nitakusaidia, usijali. Wewe nilisema nitakusaidia. Wewe ulitolea Mungu madhabahu, na mimi hata leo nitapiga magoti na nitakusaidia.
Eh,
Sawa sawa?
na hata nitaongezea kidaktari. Kujeni mnifungulie gate. Si ni hapa tu.
Sawa sawa.
Eh, kuja sahi sahi. Nakuja sahi sahi.
Umesikia? Enda ufungulie saa hii. Nitakuonesha leo ni wewe nataka uone na macho yako.
Ai wewe ba.
Leo ni wewe nataka uone na macho yako. Utaona kitu yenye hujawahi ona. Umekuwa ukiona, lakini wewe umekuwa ukiona kwa ukitumia ni kama macho ya Senior Dave.
Daktari unatumianga nguvu gani?
Nguvu za Mwenyezi Mungu aliyo hai, mwenye alituma mwana wake akakuja akakufa juu ya dhambi zetu, na siku ya tatu akafufuka.
Amen.
Na wakati alipofufuka aliachia mitume wake 12 nguvu za Holy Spirit, Roho Mtakatifu.
Kweli.
Unanielewa?
Na akawaambia kwa imani.
Yeah. Imani, kila kitu ni imani. Yesu mwenyewe alikuambia ukiwa na imani unaweza fanya kazi hata zaidi ya yenye nimefanya. Si mimi nimesema, ni Yesu alisema. Hata wewe uko na kazi yako ya Mungu. Unaona hiyo wenye kukosa kuamini, kukosa kuamini lazima uone mpaka na macho.
Nakuanga na imani. Mimi
Imani najua uko nayo, lakini wewe najua lazima uone kitu hivi ili ukubali, eh? Na sasa leo nimeamua nitakuonesha wewe. Utafikishia ujumbe Senior Dave na utafikishia ujumbe watu wote wenye bado hawajatolea Mungu madhabahu yake.
halafu hiyo maneno yenye nimesikia, hiyo maneno yenye nimesikia na unasema umekata. Nani huyo daktari? Oh, Tycoon.
Rada hivyo. Aya.
Ha?
Unani?
Daktari.
Si daktari kwani unaning'oa na dada yako? Si daktari anavaanga white.
Ni yeye. Daktari simwambie ni wewe.
Wewe nani wewe?
Mimi Daktari Baraka,
Daktari Baraka gani?
tumefanya kazi mingi na wewe.
Mimi sijafanya kazi na wewe.
Oh, mnafanyaga kazi na yeye?
Si uliambiwa aje kuleta wasee hapa na usikii.
Mnafanyaga kazi na huyu?
Tunafanya kazi gani?
Sema sema mmefanya.
Ile wakati wote tumeenda kusaidia watu wa Senior Dave.
Usiniuliza Baraka.
Hii ni clone ya Dr.
Huyu.
Baraka. Dr. Baraka sanapaga white. Usi simuona hata Bravo nilipredict na saying ni clone.
Kwa nini hujavaa?
Angalia, usi Dr. Baraka.
Mimi ni Dr.
Ni yeye.
Baraka.
Hakuna. Wewe ni mwizi.
Ngojea, ngojea tu, ngojea tu.
Eh?
Wewe ni gaidi. Na budo utaenda nje.
Huyu bado amenizoea kuniona tu eh.
Usiniuzie uoga mimi by the way buda. Sikio murio tunaniuzia uoga.
Yaani lazima muone kitu na macho ili muweze kuamini.
Wewe si Dr.
Huyu ni Baraka.
Baraka. Dr.
Ha.
Baraka anavaga white. Unaona white? White.
Leo nimekuja sijavaa nguo ya Mungu leo kwa sababu nimekuja na hasira leo.
Huyu umekuja ni clone. You are a clone, you are a clone. Bongo, you are a clone.
Kwa nini unaongea hivyo?
Unipige kama utanipiga na uso
Mimi siwezi piga, mimi siwezi
Wewe mimi mambo yenu mimi
usinikaribia Unaona vile unanikaribia hivyo nikaona unadai kunipiga munju.
piga mtu. Kwa nini unaogopa?
Unaona vile unanikaribia nikaona unadai kunipiga munju.
Kwa nini unaogopa?
Unaona nika unadai kunipiga munju nini? Si usitulie hapo. Kwa dada yako.
Uko kwa ushirikina ili kuingia.
Na si usimame hapo buda.
Kwa ushirikina ili kuingia.
Ah, wewe usinipe moshene mimi.
So unapotea unaenda wapi?
Nini? Mnafanyana nini nyinyi?
Ah, wewe.
So unapotea unaenda wapi?
Huyo morio unanikaribia mbona?
Kwa nini unapotea?
Juu mimi sidai wewe si daktari, wewe ni gaidi, bombo. Daktari anavaanga white.
Salale kizaza.
Huyu hata si wewe huyu msee. Huyu si yeye buda. Mimi nakushow huyu ni gaidi. Si unaona ni predict ya Bravo na imekuwa ni yeye ni clone. Huyu ni clone.
Mimi clone. Mimi nakaa clone katika jina la Mwenyezi Mungu. Jikune, jikune, jikune.
Wewe ni yeye.
Jikune.
Acha.
We kaa chini. We nishakuonesha kazi. Kaa chini. We jikune. Kwa nini huko unaamini?
Situlie.
Lazima uone kitu na macho uamini.
Aiza. Man, si utoe hata tukuone uso ama.
Wacha
Siwezi toa, siwezi toa.
Bombo.
Unajua maisha yangu inakuwa hatarini.
Iza mani.
msimamishe.
Iza. Iza, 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 iza.
Haya, simama, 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 simama.
Umeamini yeye?
Pole, pole, pole.
Cha. Mambo miuno.
Amka, pole, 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 pole. Lazima ningekuonesha ili uweze kuamini.
Umsana
Pole, pole, pole. Ni mimi Baraka, ni mimi. Ni venye leo nimekuja na hasira na leo sijakuja kubembeleza kwa sababu mnakosea Mungu, mnakataa kutoa madhabahu.
Na mbona unakuja na mask huku kwani?
Kwa sababu si umeona sijakuja leo, sijakuja kuombea mtu.
Kwani wewe ni ba? Wewe ni cool.
Sijakuja kuombea mtu. Leo nimekuja ili niwafunze funzo. Tafadhali.
Funzo gani?
Tafadhali.
Mimi nilitosheka na mafunzo ya primary.
Funzo ni madhabahu hamutolei Mungu. Na wewe umeona kazi yenye tumekuwa tukifanya.
Mimi nilitosheka na
Tumesaidia watu wangapi? Hao watu wote tumesaidia.
sasa mbona unanifanya nijikune wakea?
Hujajikuna sana. Hata kama ningekuwa na leo sina, leo mimi sina, sijakuja na uzuri.
Lakini wewe daktari, unajua mimi naonanga bado wewe ni unajua mimi naonanga bado wewe ni mrazi.
Mimi na mrazi ni nini? Director. Director. Jina mrazi inamaanisha nini?
Naonanga bado wewe ni mrazi.
Jina mrazi inamaanisha nini?
Mtu amelala.
Wewe ni mrazi.
Wewe bado hujaamini, lakini nitakuombea.
Ah, situlie, siwache mambo mingi. Mimi nimetosheka na mambo ya mokoro.
Mkuru wako unadhani anaomba nani?
Naomba Mungu.
Na ni nini basi?
Si mimi usiniombea, si mimi najua kujiombea.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ujiombee. Lakini usikuje kujaribu kukataa kazi ya Mungu ifanyike.
Unadai kuniombea. Sasa unadai kuniombea ukijifanya ukinifanya njikune huku.
Sasa kama unakataa si lazima ungeamini.
Ai.
Si umesikia unasema huyo ati ni kama ameleta wezi. Si hata yeye ameniita, ni mimi nimejileta leo.
Huyo alikatazwa kuleta wezi huku.
Mimi si mwizi, mimi ni mtumishi wa Mungu na unajua hivyo. Na lazima ningekuonesha na nimekuambia pole kwa kujifanya hivyo.
Tutoe mask nikuone hata ndo nikujue, ndo hata tukipatana kwa road nikubaia.
Si ili uende uniue, ili uende mnipatiane. Wewe jikune, hata wewe jikune, jikune.
Shida. Acha urazi.
Mnashinda hata wewe jikune.
Acha tulia mani. Tulia. Tulia mani. Sasa sina kwa nini uko na urazi. Sasa hizi mambo gani za mama wewe ni mchawi nini? Hizo na
Mchawi anaweza kufanyia hivi? Mchawi anaweza omba na jina la Mwenyezi Mungu?
na si wacha mambo mingi.
Wacha ujinga kijana, wacha ujinga.
Wacha mambo mingi wacha.
Nitaonesha mara ngapi?
Ah wewe bo.
Unajua mtajikunia hapa saa hii, saa hii nikisema.
Ah wewe usiniambie mambo za ujinga. Kwanza wacha nijikune mani.
Wacha kujikuna. Wacha kujikuna.
Msee anatumia cult za Illuminati. Nani anafanyanga mtu anajikuna hivyo kama mjinga?
Huyu jamaa unaamini Dr. Baraka is real. Sema mtu anajikuna hapa sasa wana blister.
Nitatolea Mungu madhabahu yake.
Nini?
Leo sijakuja kama nimevalia kanzu ili ati nikuje niwasaidie.
Soma kuja.
Leo nimekuja kupigania Mungu. Hivyo tu.
Kwani wewe ndo
Na kwa ndio maana sijavaa kanzu yangu.
Wewe ndo Angel Michael?
Mimi si malaika. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kwanza hiyo ni ufala kwanza ya kufanya mtu ajikune.
Sasa unataka kuamini aje? Si lazima uone na macho.
Ah, Sawa, mimi niko fiti.
Si lazima uone na macho.
Mimi buda niko on, mimi niko fiti man. Iza.
Nyinyi. Ile funzo yenye nitawaachia yenye mtapelekea Senior Dave leo.
Mbona unakuja na makasiriko?
Niko na makasiriko kwa sababu mtolei Mungu madhabahu yake.
Sasa kwani mimi nimekukosea?
Nani unarushia mdomo kwanza?
Mimi sijarusha, iko hapa kwangu, mimi nauliza tu. Mimi nakuuliza swali.
Ni mimi unaongelesha hivyo?
Si nimekuja tu polite.
Leo nimekwambia sijakuja kubembeleza.
Mimi hata niko polite, nimeongea politely hata si ni umesema nimerusha.
Mdomo inarushwa aje? Wewe. Wacha nikuhurumie.
Sasa wewe unasema nimerusha.
Wacha nikuhurumie. Wacha nikuhurumie. Lakini wewe utakuja tu kuona. Na hata wewe leo, hata nashukuru Mungu amekutuma umeweza kuja, eh?
Lakini sasa
Kwa sababu hata wewe ni kama Thomas. Unaogopa, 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 unaogopa na unakataa kuamini jina la Mungu.
mimi si Thomas, mimi naitwa Tycoon.
Kwa nini? Nimekuambia tabia yako na tabia yako ni kama ya mtume alikuwa anaitwa Thomas. Wakati Yesu alikufa siku ya tatu akifufuka, Thomas alikataa, lazima angeenda amuone hivi na macho, mpaka anafanya hivi ati hiyo ndio mikono.
Oh, unajua unajuaje huyo Thomas?
Si mnasomanga Biblia? Holu somange Biblia? Si nilikununulia Biblia nikawapatia nyinyi wote.
Stori za Bible saa zingine ni story saa zingine, unaona? Wewe unaamini Thomas, wewe unajua kuna msee kama Thomas.
Wewe niko na kazi, niko na kazi kubwa yako, lakini si, yako sio leo, lakini niko na kazi kubwa sana kwako.
Sasa Thomas ni nani? Mimi si nipee story ya Thomas. Unaona nipee story ya Thomas.
Wewe hiyo mali nitakurudisha. Na mama yako anashinda akikuombea kila siku.
Yaani
Anapiga magoti, anaenda kanisa na ni wa Women's Guild.
ni Mungu ameniweka hadi hapa juu ya maombi yake mkubwa, lakini sasa shida yake mimi huomba.
Hata wewe unakuwa unajiombea kwa nini? Ati unarusha mdomo. Ni nani unaambia hivyo?
Wewe ndio umeniambia nimerusha mdomo.
Ati nimerusha mdomo.
Wewe umesema, hebu rudia statement yako ya mwisho, umeniambia aje?
Nani unaambia hivyo? Unajua utajikuna tu tena tu hapa.
Ah, iza. Mimi niko genuine, mimi hivyo ndo naongeanga politely. Nauliza tu wewe niko polite 100%, ni 100.
Hiyo sasa ni polite kwako kuambia mtume hivyo. Unaambia daktari ati nimerusha mdomo.
Wewe umesema, unajua unafaa, wewe ni mtu wa Mungu, unafaa unasimama na ukweli. Wewe umesema aje? Umesema mbona nani unatupia mdomo? Mimi nikaongea mimi nikaongea ukweli nikasema sijatupa.
Ati nasimama, kwani nasimama na uongo? Kwa nini unapotea?
Ah, hapana.
Kwa sababu hata we mwenyewe unajua makosa yako.
Sisikize kwanza. Lakini umeniambia hivyo, tuongee tu ile ukweli yenye ya Mungu, unaona? Wewe umeniambia natupa mdomo, nikakwambia sijatupa, niko nayo hapa. Ukaanza kunipigia kelele njikuni.
Unasikia bado unarudia.
Nakukumbusha tu. Iza. Iza.
Huyu director, tafadhali eh? Tafadhali.
Huyu ananga adabu na heshima.
Na nimeona hivyo.
Ah, niko polite.
Wewe nimeona wewe kuna venye wewe unasikia, lakini mimi nilikuwa nimekuambia uweze kupewa nguvu za kuweza kuelewa na kusikia.
Daktari,
Ananga
Huyu sikuwa nimeombea.
niko polite. Niko polite. Haki ya nani?
ni bangi.
Mimi naongea hivyo, niko polite. Mimi nimekujulia wapi mihadarati zote daktari hadi wewe?
Oh, si nimekuwa nikikuombea. Nimekuwa nikikuombea.
Ai daktari.
Daktari wanasema unajua mihadarati.
Huyu daktari ni kama ni pedi. Labda ni side hustle. Lakini ni kusema tu.
Sasa hiyo ni nini? Pedi ni nini director?
Eh?
Pedi ni nini?
Predator ama pedini.
Yaani pedi.
Nimesikia akisema pedi.
Pedi. Uji pedi.
Pedi ni nini?
Pedla. Pedi. Sijui kama unajua hiyo pedi ama una rada.
Hizi mihadharati zenye unatumia. Lakini leo nitakuweka katika madhabahu ya Mungu.
Mimi situmiangi mihadarati. Niliachana nazo.
Gate.
Kama unawajua na majina
Nani anagonga gate hivyo? Mnasikia gate kigongwa?
ni Madam Grace, eh?
Madam Grace ni
Mwenye nimesaidia kupata shamba yake. Yeye ndiye anabisha kwa geta mashawasili.
Umejuaje?
Kwa sababu nilikuwa nataka muone.
Umsi yako na mambo zingine za ki.
Mtashangaa, mtashangaa. Leo ni nyinyi wawili mtaona.
Hatuwezi mfungulia. Enda ufungulie wewe mwenyewe.
Kuna wewe si wewe mfungulie.
Enda ufungue wewe mwenyewe.
Unajua pia saa zingine unatung'ora na hii mask yako balaklava.
Bado. We, enda ufungulie. Unataka tuende? We, mimi siwezi fungua. Enda ufungulie.
Ushisikie the man with the balaklava.
Ama utafungulia?
Ushisikie the man with the balaklava.
Masked man in Ol Kalou.
Umsi anakaa hivyo.
We. Jikuna. Acha. Uende ufungulie da.
Muangalie.
Mfungulie.
Funguo zangu ziko. Mkubwa naweza enda ama nitajikuna tena nikitoka juu ya nimeona uko na roho.
Na uko sure ni yeye?
Unajua mnaongea mingi tu. Na hiyo yote mnaongea, hakuna kitu yote ya maana umesema.
God is the plan.
Ndio hiyo. Hiyo ndio kitu ya maana umesema leo. Hakuna kitu kingine umesema ya maana leo. Hiyo ndio kitu ya maana leo umesema leo.
God is the plan.
True.
Acha nifungulie huyu mgeni.
Funguo za gate tuko nazo.
Ndio fungulie mama Madam Grace.
Ndio hizi nimechukua hapo.
Sawa.
Ngojea tu, usikuwa na director.
Yule madam anaishi hapa.
Usikuwa na tashwishi.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.